Kalonzo kwamba hajajenga barabara kwake, na yeye alikuwa anaiba mahindi ya relief. Yule mkabila alipokuwa DO, mnajua alikuwa district officer, mnamjua namna hiyo. Alitumwa kazi huko Northern Kenya akaiba relief. Sasa yeye anafikiria wizi inaendelea Kenya vile alivyokuwa anaiba. Huyo mtu ashindwe ama asishindwe? Sasa anaenda kukosoa Kalonzo, na Kalonzo ati yeye ati hajatengeneza barabara kwao, ati for 40 years akiwa utawala yule Kalonzo ni bure sana. Sasa ni bure ama sio bure? Hapa Northeastern ni vile walipakuliwa mpaka wakati Mheshimiwa William Ruto alipofika, ndio barabara imefika hapa katika jina lake, ndio watu ya Northern Kenya wamepata barabara ya kwanza. Hiyo ni sawa, si sawa? Mambo ya vitambulisho, wao walikuwa wamekanyagia watu ya Northern Kenya. Mheshimiwa William Ruto amekuja akaokoa watu ya West, watu ya Northern part of the country, ndio wamepata mambo ya identification katika Kenya. Mnajua Waislamu walikuwa wapatiwi identification kwa sababu walikuwa wanahusishwa na maneno ya Al-Shabaab. Nyinyi ni Al-Shabaab kweli? Si nyinyi ni Waislamu wa Kenya? Mnafaa kupata ama mpati? Ambieni awache siasa duni, ambieni awache siasa. Watu ya Marsabit mnasema awache siasa duni ama asiwache? Hii viongozi wenu ni wezi au mkiona viongozi wenu ni wezi? Huyu kiongozi mjumbe wa hapa, huyu soja anaitwa, mnajua Raso huyu? Mnajua Raso? Raso anafanya kazi ama afanye? Aendelee ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Raso aende mbele kabisa kabisa. Basi yule mkabila ashindwe kabisa. Wacha niite kijana kutoka kule Western Kenya na wapi hiyo nyimbo ya Kiborana? Lazima tudance hapa nyumbani. Wapi?